Utafiti unaonyesha kuwa idadi kubwa ya Watanzania wamekuwa na tabia ya kutozingatia afya ya kinywa na meno na kusababisha madhara makubwa baadaye. Tupate taarifa kamili.
Hizo zimetolewa na Makamu Rais wa Chama cha Madaktari ya Meno nchini, Ambege Mwakatobe, ikiwa zimebaki siku chache kuadhimisha siku ya afya ya kinywa na meno nchini. Dr. Mwakatobe amesema tatizo la kuharibika kwa meno nchini limekuwa sugu, na hapa anaeleza baadhi ya vyanzo vinavyosababishwa na ugonjwa huo ikiwemo mpangilio wa vyakula.
Sababu kubwa ni ulaji wa vitu vya sukari na kutokusafisha meno inavyopaswa. Unapokula vitu vya sukari na meno hayasafishwi vizuri, inachangia kiasi kikubwa sana kuleta matatizo kuoza meno, na hata kuletea pia, usiposafisha meno vizuri, pia hata fizi zinaweza zikapata matatizo. Kwa sababu wakati mwingine mtu meno yanang'oka, anafikiri matatizo ni meno, kumbe matatizo sio meno, matatizo saa nyingine yanakuwa ni fizi. Kwa hiyo vitu kama hivyo ndivyo ambavyo tunalenga hasa kuwaelimisha watu wajue namna ya kusafisha meno.
Pia akaongeza kuwa Watanzania wanatakiwa kutambua kung'oa jino sio njia ya kutibu jino, bali zipo njia mbadala za kutibu tatizo hilo.
Tunaweza kuyatibu meno kwa kuyaziba. Ndio maana tunasisitiza kwamba watu wawe wanaangaliwa meno yao angalau mara mbili kwa mwaka. Kwa hiyo jino kama limeanza kutoboka likizibwa haliwezi kufikia mpaka kuja kung'oa, lakini ukichelewa mara nyingine utakuta limeoza sana. Lakini hata hivyo kuna matibabu yake, kuna namna ya kutoa kiini cha jino. Kwa hiyo kiini kikitoka likazibwa, jino halitauma tena, lakini litakuwepo. Mtu anaweza kucheka vizuri, anaweza kula chakula, anaweza kuongea bila matatizo yote, bila kung'oa jino.
Maadhimisho ya siku ya afya ya kinywa na meno yanatarajiwa kufanyika Machi 20 katika viwanja vya Mnazi Mmoja, na mwaka huu itabeba kauli mbiu isemayo tabasamu kila siku. Sheila Mkumba, Azam TV, Dar es Salaam.